Sheikh Jamaluddin katika muhadhara wake ametufikisha sehemu ambayo mimi imebidi niulize swali katika kuelezea namna Qur'ani inavyoweza ikambadilisha mtu. Amefika mahala akaelezea kisa cha Nabii Isa pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapomuuliza siku ya Kiyama kwamba wewe Isa, hivi wewe ndio uliowaambia watu wako wakufanye wewe na mama yako ndio waabudiwa miungu? Nabii Isa katika kujitetea akasema, Mwenyezi Mungu, wewe unajua kwamba sikuwaambia isipokuwa kile ambacho umenituma. Ninachokuambia hawa ni waja wako, ukiwaadhibu waja wako, lakini ukiwasamehe wewe ni mwingi wa huruma. Mtume wetu sasa yeye akafika mahala kwa ajili ya waja wake akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye ataenda mbele ya Mwenyezi Mungu akilia akisema, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Swali langu, sisi inawezekana tulioko hapa tunapata faraja kwamba ndio mtume atatulilia akisema wewe bora mwanangu, wewe mwana uko hapa, lakini tuko tofauti. Kuna wengine wanajiona wao ndio umma anaokusudia mtume kwa sababu wanampenda mtume kwa kusoma maulidi na kuimba kasida, wakacheza wakaimba. Wengine wakasema sisi ambao ndio tunaofuata sunna za mtume kwa kuacha maulidi na kadha wa kadha ndio sisi. Wengine wakasema hapana, sisi salafi ndio ambao tutakaotiliwa. Mimi nielewe, ili niwe katika hao watakaoliliwa niwe na sifa gani ili ndio niwe hao umma wa Muhammad atakaowalilia Allahumma ummati, Allahumma ummati. Assalamu alaykum warahmatullah.
Ama swala ametaja ndugu yangu Ummatu Muhammad, ndugu zanguni, hawa ambayo wametamka shahada vizuri na wametamka Muhammad sallallahu mtume ya mwisho. Mara nyingi mimi Sheikh Jamaluddin na Dr. Qahtani na Sheikh Kishki na wote na wanaulizia swali moja ambayo kila siku tunasoma, lakini mazingatio wengi hawajui au hajafikiria mtu. Baada adhana tunasema nini? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa, ma hiya ad-da'wa at-tamma was-salati al-qa'ima. Da'wa tamma ndefu, siwezi kusema sivyo, lakini mimi nakusudia Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametamka shahada vizuri na umeshahidia Mtume sallallahu mtume wa mwisho, hawajafanya shirki wakati wanajua. Maana watu wengi utafsiri aya hii lakini hawajui maana ulama wa tafsiri. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Ulama wa tafsiri inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amidan muta'ammida. Lana man la ya'rif Allah la yu'adhibuhu, ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. والإنسان يعذر بالجهل، ليس كل ما وقع في الكفر وقع الكفر عليه. على كل حال mtu yote ametamka shahada vizuri, Mungu mmoja, Mtume Muhammad mtume wa mwisho, hajakhalif nguzo wa Waislamu watano, hajamtukana na sahaba ya mtume, hajasema Qur'ani ina upungufu. Na Mtume Muhammad katika madhehebu nne ya Ahli Sunna wal Jamaa, madhhabu Abu Hanifa wa Malik wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal, hao wote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, unawezekana wengine wana upungufu kama mimi na wewe tuna upungufu. Man ladhi masaa qat wa man lahu alhusna faqat. Takiwa mtu ajitakaze yeye yuko mia mia. Fala tuzaku anfusakum, usitakaze nafsi yako, hujui utakufa lini. Katika Uislamu nje ya Uislamu. Katika historia tumesoma wako washekhe au wasahaba ya mtume, yuko na mtume jihadi, amekufa katika ukafiri wengi. Sasa ndugu zanguni, Ummatu Muhammad mtume sallam atamtetea siku kiyama, na hao watu wamefanya kitabu, wamefuata kitabu yake na sunna zake sallallahu alaihi wasallam na ijma' wal qiyas. Hao ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Huenda watakuja watu walikuwa wanasali, wanaenda haji, alama Uislamu yote wanayo, lakini Mtume siku hii atafukuza katika kunywa ile haudhi, kula birka, sio katika haudhi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kawaambia malaika, haulai ummati ummati ummati. Na hii dalili wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu wala hajui umati wake si hivi wanamkuta na nini, hajui. Kama alikuwa anajua, kwa nini auliza umati yangu malaika usimzuie hii? Sasa wewe hujui hao baada yako wamebadilisha dini. Na katika sifa Allah Taala amtaja sahaba ya Mtume, katika sifa ambayo baada ya Mtume kafa hawajabadilisha dini. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi minhum man qada nahbu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Lakini kwa mtu yeye naona kufanya maulidi kwake ni ameridhika na hii mahaba ya Mtume kwa ushahidi wake, naye amekosea hajakosea kwa mwingine. Na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah pamoja anasema maulidi ni bid'a kwake, akasema huenda Mungu atamba thawabu kwa nia yao. Sasa ummatu Muhammad hawa ahli sunna wal jamaa ambayo Shia hawapo, wala Ahmadiyya Qadiania au Qadiania Ahmadiyya hawapo. Yeyote amesimamisha Waislamu nguzo tano, ameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na arkani Islamu yote ambayo nimetaja, huyu ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu umma hii hawana upungufu, lazima kupungua wako katika umma hii wataingia motoni, lakini hawakai milele kama hadi Mtume amekuja. Hakuna mtu amekamilika. Ulama kwa mbele yangu wanajua sio kulu mtu amefanya kufuru ni atakuwa kafiri, sio mtu amefanya shirki atakuwa mshirki, mpaka ajue kwa maksudi. Sasa hii ummatu Muhammad, Sheikh Shaaban Ibrahim ameuliza ummatu Muhammad hawa al-sunna jamaa, Abu Hanifa na wafuasi wake, al-Imamu Malik na wafuasi wake, al-Imamu Shafi'i na wafuasi wake, Imamu Ahmad bin Hanbal na wafuasi wake, hao al-sunna wal jamaa ambayo wameamini kasoro Shia ambayo wanaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahabu wote wamertadi kasoro tatu au nne, na Qadiani vile vile na wengine na Bohora na nini, hao sio Waislamu.